Tatu, huku wakikaidi bila sababu za msingi kutokeza kwenye kikao cha kamati kuu ya chama kilichowaita ili kiwasikilize. Dada zetu, what happened? Sio tu kwa tamko la katibu mkuu, ile public notice ya katibu mkuu, tumewaandikia barua. Man, ndugu yangu Sugu, unanisikia? Baki naongea lugha yako hiyo. Man. Yaani wewe una kihasi chama hiki. Chama kinasema okay, cause of natural justice. Hebu jama, njooni basi tuambieni ndugu zetu, dada zetu, mama zetu, what happened? Mnasema mwezi kuja. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa ruhusa yako nieleze hili kidogo ili lipate clarity. Hapa ni barua mbalimbali ambazo hawa dada zetu wameandika. Ukisoma hizi barua zote zimeandikwa na mtu mmoja. Niwaambie tu kwa mfano. Wanamjibu katibu mkuu wito wa kufika mbele ya kikao cha kamati kuu. Tafadhali husika na mada tajwa hapo juu. Nakiri kupokea barua yenye kumbukumbu hiyo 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 ya tarehe 25 mwezi wa 11 iliyonielekeza kufika katika kikao cha kamati kuu cha tarehe 27 saa 2 kamili asubuhi ofisi ya makao makuu ya chama Dar es Salaam. Kwa heshima kubwa ninaomba kukujulisha sitaweza kufika kwa siku na tarehe iliyotajwa kutokana na sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, ninaomba ofisi yako pamoja na wajumbe wa kamati kuu kuniongezea muda wa wiki moja ili niweze kufika katika kikao hicho. Hii ni kutokana na tuhuma ambazo zimeelekezwa dhidi yangu ambazo kwa hakika nahitaji kupata muda wa kutafakari kwa maslahi mapana ya chama changu. Sababu ya pili, B, tarehe iliyopangwa kikao cha kamati kuu inaonyesha kuwa kuna makundi mbalimbali ya wanachama ambao wanahamasishana kupitia mitandao ya kijamii kufika siku hiyo, jambo ambalo linanipa hofu juu ya usalama wangu. Kwa heshima kubwa naomba upokee na kuridhia maombi haya kwa maslahi mapana ya chama. Una kinajisi chama, unapewa nafasi ya kuja kutetea maamuzi yako. Unahoji panic ya wanachama wetu nchi nzima. Tumecause panic, wamecause panic nchi nzima. Chama kiko taharuki. Upewe muda wa kutafakari. Wewe umekwenda mpaka umeapa, hukutafakari unachokifanya. Hii ni insubordination ya kamati kuu yetu. Moja. Pili, ni contempt of the Central Committee. Hii ni contempt kabisa. Insubordination and contempt. Baada ya kuleta majibu haya, ofisi ya katibu mkuu iliwaandikia tena barua ya pili. Njooni kama mna excuse yoyote, ukifika kamati kuu huhitaji kujieleza. Wewe omba nafasi unayotaka. Na hii barua wameandika wote barua inayofanana, wote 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 wanaandika barua zinazofanana. Hospitali, mwingine nina kifudifudi, mwingine nina kifua kinaniuma, mwingine nina hiki. Tungeelewa, it makes some sense. Hii barua ni aibu.
Na hii ni jeuri ambayo pengine wanajazwa na hao watawala, wanaambiwa kwa sababu eti wamelindwa kwamba nyinyi nendeni tu, hata Chadema ikiwafukuza mtakuwa wabunge wa spika. Chadema. Kwa hiyo we did all our effort, ikiwemo simu kuwataka waje wa make peace na chama chao. Wanasema wanaogopa kuja. Of course lazima muogope kuja kwa sababu lazima waogope kuja kwa sababu wamefanya makosa ambayo yamesababisha taharuki kubwa kwenye chama chetu. Na hata sisi kama viongozi tumejitahidi sana kuambia wanachama wetu, tafadhali msifanye hivyo. Na tulivyoona hiyo hofu yao tukaambia basi okay, hamtakwenda makao makuu ya chama saa 2 kama ambavyo original ilikuwa planned. Tukaambia njoni Legends Plaza. Hapa kuna fence, kuna security, kuwa protect wasiumizwe na mtu yote. Hata ninyi waandishi wa habari ni mashahidi. Hapa hakuna mlioshinda hapa, hakuna mashabiki wa Chadema hapa. Kwa hiyo tumeingia gharama ya kuja huku ili kuwa protect hawa dada zetu wasidhurike na mtu yeyote. Na tukaambia wanachama wetu basi nyembaki makao makuu, tuacheni tukaongee na hawa viongozi wetu. Sasa kwa bahati mbaya yote hayo hawakuheshimu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kwa mujibu wa kifungu cha 6.5.1d, kamati kuu imeazimia kuwavua wanachama wake wote wanaodaiwa kula kiapo cha ubunge wa viti maalum tarehe 24 Novemba 2020. Kwa hiyo tunapozungumza hapa tunawavua wanachama wao. Kwanza tumewavua nafasi zao za uongozi. Pili tunauvua wanachama wa chama chetu. Hiki chama kinapitia maumivu makubwa. Hawa dada zetu vile vile wamekuwa sehemu ya struggle ya chama hiki. Tulishangaa tukawaita tujue what happened. Katibu mkuu wa Baraza la Wanawake.